Hukmu taslimati thaniya, hukumu ya salamu ya pili. Ikhtalafa alulamau, wamekhtalifiana maulamaa fi hukmi taslimati thaniyati, katika kutoa salamu ya ngapi? Ya pili, au katika hukumu ya kutoa salamu ya pili. Ala qaulaini, wamekhtalifiana maulamaa juu ya kauli ngapi? Kauli mbili. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, ataslimatu thaniyatu, hii salamu ya pili katika swala, mustahabbatun, ni jambo lilopendekezwa, walaisat wajibatun, wala sio lazima. Hii ni kauli ya maulamaa wa kwanza, wanasema ni jambo lilopendekezwa na wala sio lazima. Sasa ukimwona mtu katoa salamu moja alafu mzee kauchuna analeta istighfar, usije ukasema ujamaa vipi, ina maana hajui chochote. Pengine ni mjuzi, ni alim, wewe mwenyewe ndio utajiaibisha. Amesimama kwenye kauli ya nini? Mustahabatu, ni jambo lililopendekezwa, walaisat wajibatun, na wala sio lazima. Wa hadha madhhabu almalikia, haya ni madhehebu ya Imami Malik wa Shafiia, na upande wa Imami Shafii. Wa riwayatun an Ahmad, pia ni riwaya nyingine upande wa Imami Ahmad. Wa huwa madhhabu aljumhur, pia ni madhehebu ya maulamaa wote, mina sahabati, kutokamana na masahaba, watabiina, na wale waliokuja baada ya masahaba, wa man ba'dahum, na waliokuja baada ya wale tabi'in. Wakhtarahu Ibn Hazm wa Ibn Qudama, na kauli hii pia ameichagua mwanachuoni Ibn Hazm na Ibn Qudama. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalil, kitabu nambari 2 ukurasa 231. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 481. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 396. Nenda kwenye kitabu Sharhu Nawawi ala Muslim, kitabu nambari 5 ukurasa ni wa 83. Nenda kwenye kitabu Al-Muhalla libni Hazmi, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 45. Al-Adilla, tuangalie dalili. Awala min sunna, kwanza ni kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ali mtoto wa Abi Talib radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, miftahu salati tuhuru. Anakuja sasa kutoa dalili ya kwamba salamu moja umetoka kwenye swala, hiyo nyingine haina ulazima, ni iliyopendekezwa. Tumeelewana ya jamaa, ambayo sio lazima. Miftahu salati, ufunguo wa swala, atuhuru, ni ule udhu, wa tahrimuha, na uharamu wake, atakbiru, ni kupiga takbiratul ihram, wa tahliluha taslimu, na uhalali wake ni kutoa nini? Salamu. Kwa maana hiyo ukitoa salamu moja tayari ushatoka kwenye swala. Hii nyingine imependekezwa na wala sio lazima. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 3. Waqala Al-Albani fi sahihi sunani Abi Daud, na amesema mwanachuoni Al-Albani katika sahihi sunani Abi Daud, hasanun sahih, hadithi hii ni nzuri tena ni sahihi. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili kwenye hadithi hii waliotoa. Anna taslimata alwahida, wanasema hakika ya ile salamu ya kwanza ulioitoa, yakau alaiha ismu taslimi, wamerudi pale pale, linapatikana ndani yake jina la salamu. Kwa maana hiyo, kama limepatikana jina la kutoa salamu, wewe tayari ushatoka kwenye nini? Kwenye swala. Sio lazima salamu ya ngapi? Ya pili. Nenda kwenye kitabu Tafsirul Qurtubi juzuu nambari 1 ukurasa 362. Thaniyan min al-athar, dalili yao ya pili sasa ni kupitia athar. Ukisikia athar, maana yake ni maneno walioyazungumza masahaba, Mtume akakubaliana nayo, au ni vitendo walivifanya masahaba, Mtume akakubaliana na vitendo hivyo. Ndio maana ya athar. Anil Qasimi, kutoka kwa Qasim, an Aisha radhiyallahu anha, Kutoka kwa mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Aisha ni nani ya jamaa? Zaujatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni nani? Ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu alikuwa ni alima, alikuwa ni mjuzi, mpaka masahaba wanakwenda kusoma kwa mama Aisha. Shekhe, mwanielewa? Lakini mpaka ilipokuja ikazuiwa, maana Mtume naye alikuwa na wivu. Masahaba ni wanaume wanakuja kwa mkewe Aisha, na katika wake zake wote aliyemuoa binti mdogo kabisa ambaye ni bikira ni nani? Ni Aisha. Kamuoa akiwa na umri gani Aisha? Miaka 6. Shekhe, hebu niambie shekhe, miaka 6. Wakakutana kimwili Aisha na miaka mingapi? Miaka 9 shekhe, kigoli, yani mtoto mbichi. Sasa ndio ana ilmu kwa sababu amelelewa katika malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amechukua ilmu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa masahaba walikuwa wakisoma kwa mama Aisha. Sasa mama Aisha radhiallahu anha, hapa ndo tunaelezewa habari zake. Vipi? Annaha kanat tusallimu taslimatan wahidatan, hakika ya mama Aisha alikuwa akitoa salamu moja tu ya kumaliza swala. Alo, mwanielewa? Si maneno yangu bwana haya. Annaha, hakika ya mama huyo Aisha, kanat, alikuwa tusallimu taslimatan wahidatan, akitoa salamu moja tu, qubalata wajhiha, qubalata wajhiha, ikiwa uso wake umeelekea bado kibla. Sio kwamba anatoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah. Kwanza anaitoa salamu ikiwa uso wake umeelekea wapi? Kabla hajaugeuza uso, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shekhe, mmenielewa? Mmenifahamu? Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba toa neno kwanza kabla ya kitendo. Toa neno kabla ya nini? Ya kitendo. Kwa hiyo mama Aisha anaitoa hiyo salamu akiwa ameelekea bado kibla, kisha alafu baada ya kutoa salamu ndo anageuza uso wake. Maneno gani alikuwa akiyasema kwenye kutoa salamu? Assalamu alaikum. Tumeelewana? Hayo maneno ndo alikuwa akifanya nini? Akiyatoa. Akhrajahu Ibn Khuzaima, hadithi hii ameipokea Ibn Khuzaima, utaipata kwenye nambari 730. Thalithan, muongozo wao wa tatu, annahu lamma kana dukhulu fi salati bitakbiratin wahida, pindi ilipokuwa kuingia katika swala unaingia kwa kupitia takbira hii moja ambayo ni takbiratul ihrami, biijma'i, kwa kukubaliana maulama, fakadhalika alkhuruju minha, basi vile vile kutoka kwenye hiyo swala bitaslimatin wahida, inatakiwa iwe kwa salamu hiyo moja, sio lazima ziwe salamu ngapi? Mbili. Hiyo ni kauli ya ngapi ya jamaa? Kauli ya kwanza, msimamo wao salamu ya pili ni mustahabbatun wa laysat wajiba, ni kitu kilichopendekezwa, sio lazima, na hoja zao ndio hizo walizozitoa. Kama una uwezo wa kupiga takbiratul ihrami hii moja na ukaingia ndani ya swala, basi vile vile kwa kupiga salamu moja, basi inafaa kukutoa kwenye nini? Kwenye swala, sio lazima salamu ya pili. Nenda kwenye kitabu Tafsiru al-Qurtubi juzuu nambari 1 ukurasa ni 363. Rabian, hoja yao ya nne, lianna taslimata alwahidata, ni kwa sababu ile salamu moja yakhruju biha min as-salat, inamtoa mtu tayari kwenye swala. Falam yajib alayhi shay'un akharu fiha, hailazimiki kuleta kitu chengine ndani ya swala hiyo. Ikiwa ushatoa ile salamu ya kwanza, habari imefanya nini? Habari imeisha. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa ni 397.
Alqaulu thani, tumalize kauli ya pili tusimame hapo. Anna taslimata thaniyata, hakika ya hii salamu ya pili kwenye swala fardhu, wanasema ni lazima, ni faradhi. Hiyo ni kauli ya pili, wanasema ni lazima. Wana dalili zao, eh? Wana dalili zao. Kauli ya pili wanasema hii salamu ya pili ni nini? Fardhu, ni faradhi, hufai kuiacha. Wa hadha madhhabu alhanabila, haya ni madhehebu ya Ahmad bin Hanbal. Wa qawlun inda almalikiyati, na pia ni kauli upande wa Imami Malik. Wa qawlu ba'dhi ahli aldhahir, na ni kauli ya baadhi ya hawa ambao wanaojiita aldhahir. Wakhtara Ibn Baz, ni kauli kaichagua mwanachuoni Ibn Baz wa Ibn Uthaymin, na mwanachuoni Ibn Uthaymin. Hawa ni maulama wetu kwenye zama zetu hizi, eh? Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Ra'iq Libni Nujaimi, kitabu nambari 1 kuanzia ukurasa 351 mpaka 352. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu Lilmardawi, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 85. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari, kitabu nambari 5 ukurasa 213. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa bin Baz, kitabu nambari 11 ukurasa 166. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa wa Rasail al-Uthaymin, kitabu nambari 13 ukurasa ni wa 346. Al-adillatu, dalili, eh? Tuangalie dalili insha Allah. Wametegemea dalili zipi ambazo kuonyesha salamu ya pili nini? Fardhu, ni lazima. Awalan min as-sunna, dalili yao ya kwanza ni kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Jabir bin Samura radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Jabiri mtoto wa Samura, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, amesema inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie amesema, innama yakfi ahadakum, hakika si vinginevyo inamtosha mmoja wenu, an yadaa yadahu ala fakhidhihi, aweke mkono wake juu ya paja lake, thumma yusallimu, kisha atoe salamu, ala akhihi, kwa upande wa ndugu yake, min ala yaminihi, kutoka upande wa kuliani kwake, wa shimalihi, na upande wa kushotoni kwake. Alo, mwanielewa? Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatuambia tunapotoa salamu utoe upande wako wa kulia ambako kuna yule ndugu yako. Sasa sio kwamba imekuja hadithi hivi mwenzako akatoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, leo akamwambia wa alaikum salam wa rahmatullah, itakuwa vichekesho. Tumeelewana vizuri ya jamaa? Toa salamu upande wa kuliani kwako kuna yule ndugu yako, na utoe salamu upande wa kushotoni kwako kuna yule ndugu yako. Hiyo ni dalili washaitoa tayari. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 431. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Annahu ja'ala al-iktifaa bisalami yaminan wa shimala. Hoja yao ya kwanza ni hii, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ameliweka jambo la kutosheleza kutoa salamu yamina ni kuliani, wa shimala na kushotoni. Ili uonekane umetoa salamu kwenye swala lazima iwe yamina kuliani, wa shimala na kushotoni. Faktadha alla yajuza liiktifau bidunihima, hapo akapitisha moja kwa moja Mtume ya kwamba haitotosheleza kutoa salamu isipokuwa kwa kutoa salamu pande zote mbili. Shekhe, mmenielewa? Wana hoja kali, sio? Naam. Nenda kwenye kitabu Al-Hawi Al-Kabiri Lilmawardi, kitabu nambari 2, ukurasa ni 144. Thania, hoja yao ya pili, lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ni kwa sababu Mtume rehma na amani zimshukie yeye, kana yafaluha, alikuwa akilifanya hilo jambo. Jambo gani? La kutoa salamu kuliani na kushotoni. Wayudawimu alaiha, na alidumu Juu ya jambo hilo, kutoa salamu kulia na kushoto, haijawahi kupokewa hadithi yoyote kwamba Mtume aliwahi kutoa salamu upande mmoja, upande wa pili ya kutoa salamu. Hoja yao hiyo kuonyesha ya kwamba salamu ya pili ni nini? Ni lazima vile vile. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 396. Thalithan, hoja yao ya tatu, liannaha ihda taslimatain, kwa sababu hiyo salamu ya pili ni mojawapo katika zile salamu ngapi? Mbili. Salamu ya pili ni mojawapo katika zile salamu mbili. Fakanat wajibatan kalula, wanasema ikawa ni lazima kama mfano wa salamu ya kwanza ilivyokuwa lazima. Kwa maana hiyo huruki, salamu ya pili inafanya nini? Inatakiwa mahala hapo. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama ukurasa 396. Rabian, hoja yao ya nne, liannahuma, ni kwa sababu ya hizo salamu mbili, yani upande wa kulia na kushotoni, nutqun mashru'un, ni kutamka kisheria, fi ahadi tarafaiha, katika mojawapo katika upande, fakana rukna, basi ikawa ni nguzo, ka tarafi al-akhar, kama upande wa pili. Kama ya kwanza imekuwa ni nguzo, basi ya pili lazima pia iwe nini? Iwe ni nguzo. Shekhe, mmenielewa? Lakini hapa si maneno ya Ustadh Isa, eh? Ni maneno ya maulama, si ya kwangu mimi. Nenda kwenye kitabu Kashafu Lqinai Lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 389. Wapenzi katika iman, ningependa tukomee hapa insha Allahu taala.